Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi tunaomba usiache kusubscribe. Na kocha mkuu wa Al Hilal Florent Ibenge akizungumza na maandalizi ya mchezo wa kesho, namna gani wamejiandaa na michezo ya ligi la mabingwa Afrika ambayo inategemewa kuanza Februari hii ya mwaka huu 23, ambapo amesema kwamba timu nyingi zimekuwa zikijiandaa, lakini yeye shukrani za dhati anazipeleka kwa klabu ya Simba ambayo wameweza kumkabidhi viwanja vingi vya kufanyia mazoezi, lakini pia kumpokea kama mgeni mwalikwa katika nchi ya Tanzania. Avnani, kocha mkuu wa Al Hilal Florent Ibenge amesema kwamba amefurahishwa na mapokezi aliyoweza kupatiwa, lakini pia namna gani wameweza kujiandaa. Na kocha msaidizi wa Simba Mgunda amelizungumzia pia namna gani wameweza kufurahishwa na kupata mechi ya kirafiki baina ya Simba dhidi ya Al Hilal kuelekea michezo ya klabu bingwa Afrika, na Simba wakaamua kusema huu utakuwa ni mtoko wa kifamilia. Mgunda amesema kikosi kiko katika utimamu wa hali ya juu, umakini pamoja na ustadi ambao unawafanya wao wasiogope kucheza na Al Hilal kwa sababu ni timu kubwa ambayo inashiriki klabu bingwa kama wao wanavyoweza kushiriki, lakini ubora wa kikosi kile unazidi kuwapa motisha ya kujua ni wapi wanabidi wafanyie marekebisho na ni wapi wanabidi waongeze nguvu. Kocha msaidizi Mgunda amesema kwamba ustadi na ufundi wa mchezaji mmoja mmoja kuelekea michezo ya klabu bingwa unaridhisha zaidi, kwa maana kila mchezaji amekuwa katika kiwango kile ambacho kinahitajika kwa sasa. Ukiangalia kikosi cha Simba kwa mchezaji mmoja mmoja mpaka benchi la ufundi, basi ni kikosi ambacho kimeendelea kubadilika kulingana na mifumo ambayo imekuwa ikija hapa na pale, lakini pia ustadi wa kocha mpya Robert Vieira ambaye amekuja na mfumo wake. Lakini cha kufurahisha zaidi ni namna gani wachezaji wameweza kuadapt mchezo au fomati ya kocha mpya. Kocha mpya amekuwa akipenda sana kumtumia Sakho, lakini ukija kuangalia anapenda kumtumia Sakho kwa sababu kocha mpya Robert Vieira ni muumini wa mchezaji anayechezea sana mpira. Hivyo ndio maana ukiwa unaangalia michezo mingi ya Robert Vieira, basi amekuwa akimpa imani kubwa Pape Ousmane Sakho, kwa sababu Pape Ousmane Sakho ni mchezaji ambaye akiwa na mpira basi ana mambo mambo mguuni na muda mwingine anaweza akakupatia magoli. Tumeshuhudia goli kali sana kutoka kwa Sakho Pape Ousmane kwenye mchezo dhidi ya Singida Big Stars, ambapo assist ni ya jamaa yule yule Shomari Kapombe, show me the way, ambapo aliweza kupiga pasi ya juu juu na akairukia acrobatic kick na kuweza kuitia nyavuni. Huyo ndio Pape Ousmane Sakho ambaye Martin anamuamini. Na ukiwa unaangalia kwa haraka haraka kikosi alichokipanga Robert Vieira, utagundua kwamba bado ni kocha ambaye bado anahitaji wachezaji wanaotumia mpira sana, lakini pia anahitaji wachezaji wenye kasi, kwa sababu ukiwa unaangalia kwa upande wa mbele utamkuta kuna Chama, kuna Ntibazonkiza pamoja na Baleke. Tumeona michezo miwili ambayo Baleke ameweza kucheza kwenye kikosi cha wanasimba. Amekuwa ni mchezaji ambaye anakaa kwenye space na akipata mpira basi yeye anaangalia goli liko wapi na kuweza kutia nyavuni. Lakini pia sifa nyingine ya Baleke ambayo tumeweza kuiona mpaka sasa ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuweka mpira au tunasema ana uwezo wa kuficha mpira katikati ya mabeki wawili watatu akawapunguza na kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Tumeshuhudia hizi attempt nyingi kwenye mchezo dhidi ya Singida Big Stars ambao ni kikosi ambacho kiko katika ubora wake, kina wachezaji ambao ni wakongwe wa ligi hii, lakini pia ni mafundi na wajuzi wa ligi. Kwa hiyo inakuwa inampa nafasi kubwa kwa upande wa kocha mpya kuona kwamba ni mchezaji ambaye anaweza akamtumia zaidi. Lakini pia ukiwa unaangalia upande wa Mzamiru pamoja na Sakho, Mzamiru kwa sasa ni mchezaji ambaye kwa kweli katika klabu ya Simba amedevelop tunasema, au ameamua kubadilika na kucheza mpira wa kisasa. Ameacha kuwa dormant, ameacha kuwa static, ameacha kuwa stagnant na kucheza mpira ambao ni mpira wa kisasa. Anaangalia space iko wapi, anatoa mpira, anaangalia wapi ni pa kupiga, anapiga, wapi pa kutoa cross, basi anatoa cross. Ni mchezaji ambaye mpaka sasa ni kivutio kikubwa, au tunaweza tukasema ni mchezaji ambaye ameadapt na amebadilika sana kulinganisha na misimu mitatu ya nyuma katika ligi yetu ya NBC Premier League pamoja na ligi ya kombe la shirikisho na klabu bingwa. Lakini pia ukiwa unaangalia kwa upande wa Kanuti na Inonga, hawa ni wachezaji ambao Kanuti atakuwa katikati kupoza mashambulizi, lakini Enoch Inonga mikimbio yake katika kuzuia na kuweza kutoa pasi inakuwa inampatia nafasi kubwa kocha Vieira kuweza kuona kwamba mipira inaweza ikatoka nyuma ikafika mbele, lakini pia inapofika mbele basi itamkuta Chama playmaker ambaye ana uwezo wa kumpunguza mtu mmoja na mtu wa pili na kutoa penetration pass ambayo ikimkuta Saido Ntibazonkiza au Baleke basi goli la mpinzani linaweza kuwa linapata shida.
Kwa hiyo kupitia ufafanuzi kidogo ambao aliweza kutoa kocha mkuu Robert Vieira alisema kwamba yeye anapenda sana kumtumia Manula Kapombe Hussein pamoja na Onyango kwa safu ya nyuma, huku akiwa wanashikiliwa zaidi na Enoch Inonga, kwa maana chemistry yao ni wachezaji ambao wameshazoeana kwa pembeni. Ukimweka Kapombe na Hussein ni wachezaji ambao wanaweza kupandisha mashambulizi, lakini pia wanaweza wakatoa pasi nyingi au wakamwaga majalo na akawa na faida kwa timu. Lakini Onyango na Inonga hawa ni wachezaji ambao wanakuwa wanapeana gap, mmoja akitoa yupo basi mwingine anaweza akaziba pengo la mwingine. Lakini Kanuti Sako pamoja na Mzamiru pale katikati wana uwezo wa kumiliki uwanja au wakawapunguzia wale watu stadi wa kuwa na mpira muda mrefu. Kwa hiyo ukiwa unaangalia kiwango cha Kanuti na Mzamiru kwa sasa hivi ni chemistry ambayo pale midfield wamekuwa wanayo kubwa. Mmoja akipanda basi mwingine anakuwa nyuma yake au anakuwa pembeni yake kwa ajili ya kupokea mpira na kuweza kufungua. Kwa hiyo Mzamiru na Kanuti ni wachezaji kwa Simba ambao sasa hivi wako na consistency nzuri, lakini pia performance yao inazidi kuwa kubwa. Ukiwa unaangalia kwa upande wa Baleke, Ntibazonkiza pamoja na Chama mpaka sasa ni safu ya ushambuliaji ambayo imekuwa inafanya vizuri na assist nyingi na magoli mengi. Ukiwa unaangalia Chama ana assist 14, lakini Ntibazonkiza ana assist 12 na magoli 10. Baleke ana mechi 2 na magoli 2. Kwa hiyo ukiwa unaangalia ni namna gani hii safu ya ushambuliaji imekuwa iko consistency katika kufanya uamuzi sahihi wakati sahihi na eneo sahihi. Kwa hiyo mpaka sasa kikosi cha Simba tunaweza tukasema kocha Vieira ameweza kukipangilia na kuweza kujua, japokuwa alisema mwanzo ana first 11 kwa maana bado alikuwa hajazoea wachezaji, na mpaka sasa anapoelekea anazidi kupata chemistry nzuri ya wachezaji. Lakini sabu tutamkuta Beno Kakolanya, tutamkuta Nyoni, tutamkuta Gadiel Michael Kennedy, lakini pia tutakuta Sawadogo, Kibu, Boko Kiombo pamoja na Augustine Okrah. Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao wataendelea kuwepo katika kikosi cha Simba, kwa maana wachezaji wengine ambao bado wako majeruhi tunaendelea kuwasubiri na kuwapa muda. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Ngoswe Brand. Until next time, bye bye. Usisahau subscribe, like na kucomment. Asanteni sana.